Kwanza tunashukuru uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi na kamati yake ya utendaji. Alituahidi kwamba atakuja kuijenga Yanga tishio Tanzania na barani Afrika. Na mpira tumeanza kuuona. Yaani mpira tumeanza kuona wa Yanga Afrika. Ligi imeanza na kilichokuja kutu surprise mpira uliochezwa jana Yanga na Coast. Jana ulikuwa mpira mkubwa sana. Ule mpira wetu ya gusa achia wa kocha wetu yule Sidi Lamavic umerudi.
Sidi Lamu.
Unakuta Yanga sasa hivi inavyocheza kama mpira ule. Make Coast walikuwa wakishika mpira ndani ya sekunde 10-15 mpira washanyang'anywa. Alafu wanafanyiwa pressing ya hali ya juu. Coast imeshambuliwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Mpira unachezwa kwao. Na jana Coast walikoswa koswa, otherwise Coast jana walikuwa wanafungwa kwenye goli 7. Goli 7 walikuwa wanafungwa. Lakini Yanga wameshinda goli 4. Ushindi mzuri. Na hata kama kocha wa Simba na kocha wa timu zingine kama wameangalia mpira wa Yanga, kuna kitu watakuwa wamejifunza au wamekielewa. Wamekielewa kwa sababu kocha Manqoba nilimshangaa jana mpira ulivyoanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka kwenye dakika 35 kocha alikuwa amekaa kwenye benchi ya kusimama. Yaani kama watu wamewafundisha kwenye kiwanja cha mazoezi, alafu sasa amewapa mtihani, fanyeni, anasubiri watu walete mitihani yao wasahihishe. Ndio alichokifanya jana. Alikuja kusimama baada ya lile goli la kwanza, ndio alisimama. Alifunga Kangwanda. Alisimama. Na nafikiri kusimama. Lakini kuna goli moja alipiga nani huyu Chadrack Boka akakosa, ndio alisimama akaluka, afu matokeo yake nani? Kwa hiyo nimemuona ni kocha ambaye ana mpira ameuleta ambao Yanga ndo mpira walikuwa wanautaka. Ile Yanga watu walikuwa wanaitamani, mpira ule wa Yanga ule ndio umerudi. Yaani mpira ule wa Yanga. Yaani mpira ambao hawaachii wapinzani wa umiliki. Mpira wanaumiliki wote. Mwangalie jana Max alivyokuwa anacheza mpaka amepata ile. Yaani wamempa ile tunzo very clear, haina hata objection. Max anatumika, hujui Max anacheza namba ngapi. Alafu mwangalie Yao. Yao ameendeleza ubora wake. Utafikiri kama hakuwahi kuumia. Ndio mjini wanasema Max anacheza utafikiri timu ya baba yake. Haya, mwangalie mtu kama alionishangaza zaidi Chadrack Boka. Ile performance ya Chadrack Boka mimi imenishtua. Boka huyu huyu watu walikuwa wanasema anatakiwa aachwe. Boka hafai, Boka nini? Boka ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Mwangalie Kangandwa, mwangalie yule nani Zokwani, mwangalie nani Shalulile anapiga magoli yale mpaka wengine wanasema offside. Mwangalie huku nyuma Mwamnyeto jana alifanya marvelous, kitu cha ajabu kabisa. Kuna mpira mmoja alizungusha hivi afa kama nikasema huyu kweli nani. Alafu alichonishangaza kocha jana, Mohamed Hussein hakucheza beki.
Ndio.
Jana Mohamed Hussein hakucheza beki. Jana Mohamed Hussein alicheza winga. Hebu angalia kitu alichokifanya kocha jinsi alivyofanya.
Funga goli tatu
Maana alikaa upande ule wa Boka. Ndio Mohamed Hussein, nikajiuliza huyu anaingia Mohamed Hussein anatoka Boka ambaye performance yake nzuri. Kumbe kocha akamuingiza Mohamed Hussein kama winga. Kocha anatumia akili na akafunga.
na kafunga.
Maana yake ameonyesha Mohamed Hussein anaweza akacheza winga. Hicho cha kwanza. Kocha ukitaka ujue kocha ana ubunifu. Unaona? Alafu angalia pale kati alivyokuwa anacheza Duke Abuya. Mpaka yule jamaa akamchezea alafu ambaye sio nzuri akapewa kadi nyekundu. Wakiacha Duke Abuya, mwangalie Mudathir. Make tunaangalia mchezaji mmoja, mwangalie Mudathir alichokuwa anakifanya. Mwangalie Mudathir alichokuwa anakifanya pale katikati, ni hatari tupu. Sasa mimi niseme Yanga kwa wamepata timu. Na hapo bado wachezaji hawajacheza. Kina Mzize hawajarudi. Haya, kina Aziz Ki, kina Selemani Mwalimu, kina Dickson Job. Sasa wale wengine kina Mwijage sijui wamesajili kina nani? Yaani wachezaji waliokuwa pale, angalia yule mtoto yule Casemiro. Casemiro sasa hivi first 11.
Angalia yule mtoto anaucheza ule mpira pale, hatari. Sasa mimi nasema Yanga imerudi kwenye ubora wake. Ule ubora wa wana Yanga ambayo Engineer Hersi alituahidi umerudi 100%. Na hii mechi ya pili tunakwenda kucheza na JKT, mechi inayofuata. Nafikiri kesho, sio kesho kutwa. Kesho kutwa. Mimi nakwambia sasa hivi mpira ule unaocheza Yanga, mashabiki sasa hivi watarudi viwanjani kwa wingi. Sasa hivi washabiki wa Yanga wameamka, na mimi nashirikiana na msemaji Ally Kamwe kuwahimiza washabiki wa Yanga, twendeni viwanjani jamani. Yanga imerudi kwenye ubora wake. Yanga imerudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo sasa hivi kuna haja ya wana Yanga sasa hivi kwenda kuisupport timu yetu. Yaani sasa hivi kilichobakia sisi ni kupiga mayowe. Ule mwimbo wetu ule wa kusema, kuna mwimbo mmoja Yanga tuko tunavyo, kuna mwimbo mmoja Yanga wanapenda leo ule, leo ndio leo ule. Ule mwimbo tunatakiwa tuende tuwaimbie wachezaji kila mechi. Ule ni mwimbo wa hamasa sana.
Sasa MZEE GEORGE, wakati mechi ilikuwa ilivyoanza tumeona kuna mfumo ambao umeweka wa video support. Ni kwa namna gani kwako wewe ambavyo umeweza kukufurahisha, ambapo tumeona upande mwingine wanalalamika wanasema wanataka waandike barua kwa ajili ya kurekebisha huo mfumo ukae kitofauti. Pengine kwa kwako unazungumziaje? Tumeona kadi nyekundu zishaonekana nyingi sana.
Kwanza mimi niseme naipongeza TFF chini ya Rais Karia pamoja na bodi ya ligi kwa kuleta ETVS video supporter. Kwa kweli hii imekuwa ni mwarobaini na suluhisho wa malalamiko ya vilabu pamoja na washabiki. Wakati kabla hii haijaja, watu walikuwa wanasema, walifikia hatua kusema marefa fulani hawafai kuchezesha mechi zao kwa sababu watawahujumu au marefa ni wa Yanga. Hichi kitu kwanza hii video support imekuja kuondoa hiyo sitofahamu. Na hawa marefa niwasemee leo marefa, hawa marefa wameharibu sana ugali wao. Marefa wamefungiwa, wengine ndio ilikuwa kazi zao kwa ajili ya mashinikizo ya mashabiki. Na mashabiki hawa wa timu za Simba na Yanga wamewakosti sana wa marefa, wanafungiwa, wana miezi 6, miezi mingapi, na wale ile ni sehemu ya kazi yao. Hichi chombo kilicholetwa TVS kimeondolea utumwa wa kutukanwa. Sasa hivi mimi naona mashabiki marefa wanafanya kazi kwa amani. Maana yake kuna kadi zimewekwa special, kocha anapewa, makocha wanapewa, kwamba ukiona tukio wewe unaliona una shida, unapeleka kadi yako, unaomba lile tukio ulione. Na ukiona lile tukio ambalo umepeleka kadi yako limeamuliwa kiusahihi, kadi yako inakuwa imepotea. Na ukiona tukio lile limerudiwa, maamuzi yametoka, ni suluhisho. Nimeona jana yule wa Yanga alivyomkanyaga Duke Abuya, kocha wa Yanga akaenda akaangalia, ikaonekana Simba wamepata kadi 2 nyekundu kwenye michezo inayofuatana, na Simba wameanza kulalamika. Unaona? Sasa ndio uone waliokuwa wanalalamika ndio waliokuwa wanabebwa. Leo ukweli umewekwa wazi pale pale kiwanjani, watu wanataka kuandika barua eti kwenda kuishauri. Mnaenda kushauri nini? Chombo gani? Sasa unapeleka barua pale, unaenda kushauri nini? Unataka kwenye mechi yenu hiyo nani itumike au isitumike? Manake ushauri labda unataka kuona kuiomba bodi ya ligi kwamba video supporter isionyeshwe kwenye, isitumike kwenye mechi zenu. Labda ushauri huo huo. Lakini kama wewe kiongozi unafikiria hatua ya kusema hivi bodi ya ligi isitumie, wewe utakuwa kweli una ajenda gani? Unakuwa na ajenda gani? Na kwa nini uanze kutoa mtazamo kusema utaiandikia bodi ya ligi? Maana unaona bodi ya ligi walichota kile kitu kama wajinga au wapumbavu. Kama unataka kushauri basi kiboreshwe kile chombo. Sasa hivi hatua zichukuliwe. Usikitolee ushauri kwa sababu baada wewe kuhukumiwa. Unajua unahukumiwa wewe, imekugusa, ndio unasema sasa unataka kuandika bodi ya ligi, na yule unafikiri hawezi kuandika kwa sababu jamii itamwona mtu ajabu. Mimi naamini hichi chombo kimekuja kuondoa sitofahamu. Kuna nani marefa kama Kayoko, Arajiga. Amekutana na changamoto nyingi sana. Angalia mechi ya mwisho Arajiga aliochezesha kule Ngao ya Jamii. Ile mpira aliopiga Shalulile. Ile ingelikuwa bila video support, Simba wangesema hivi wamenyimwa penalty kwa sababu yule alipiga mpira kwenye moyo. Lakini imeenda kuonekana Shalulile alipiga mpira tu. Yule jamaa akajidanganya kwa chini na kugalagala. Kama ile mitihani anayofanyaga, kuna beki mmoja wa Simba anaingia katikati kwa tulio kidogo tu anapinduka anafanya kusudi, wanasema weka tuta. Yale yataisha, yale yataisha. Yale yataisha sasa hivi. Huo ndio ukweli. Sisi sasa hivi kazi yetu ni kuisupport TVS. Yaani tunatakiwa wanasema TVS.
Inaitwa VFS.
VSF.
Video Football Support.
Video Football Support. Tunatakiwa tuisupport FVS. Tuisupport kwa hali na mali na kwa nguvu zote. Kwa sababu sisi hata kama Yanga jana goli zile zimeonekana penalty. Umeona kuna malalamiko, mashabiki wa Yanga wanapiga kelele? Hakuna. Lakini wengine wakishapiga kelele, unakuta mpaka mashabiki wa nani wa timu wenzetu, watani zetu wanaanza kutoa maoni, wanasema hii inatulenga sisi, hii inatufanyia sisi ubaya, unaona? Yani ni vitu ambavyo mpira ushabikiwi kwa staili hiyo. Unashabikiwa kishamba. Kitu kikiwagusa mnashabikia kishamba. Sasa unakuta na viongozi wao na washabiki wanakuwa na mfumo huo mmoja. Hatuwezi kufika namna hii. Mimi naipongeza video nani football video support kwa sababu huyu itakuwa mwarobaini wa kuondoa sitofahamu katika mechi tunazocheza. Tena mimi nafikiri ziboreshwe sana, ziwe nyingi, kila mechi za ligi zienee ili haki itendeke. Timu za mikoani zimeonewa sana na sisi vilabu vikubwa, Simba na Yanga tumewaonea. Na mimi naomba niwashauri makocha wakae na wachezaji. Mimi sikuona sababu wa mchezaji wa Simba yule kufanya lile tukio la kumpiga kiwiko. Simba ilikuwa inaongoza, performance nzuri, unampiga kiwiko ili iweje? Yule mchezaji mwenzio unataka umvunje taya ili kesho iweje? Kwa hiyo adhabu aliopewa ni standard, na hiyo yani wasiangalie Simba hii kama mechi ijayo wanafanya upuzi kama ule, red card. Mechi ijayo wasiangalie nani wala nani, hata Libasiage kakosea kaika vitu vya ajabu, red card. Hata Aziz Ki akikosea kafanya cha ajabu, red card. Hata Shalulile akikosea, red card. Ili watu waelewe, ni waombe makocha wakae na wachezaji, wawasii kwenye kiwanja cha mazoezi, waepuke lafu zisizokuwa za msingi, zitagharimu timu. Sasa hivi mechi hizi, ligi ilivyokuwa ngumu, ukitoka drone umetoka kwenye mfumo, ukifungwa ndio umeharibu kabisa kwenye vilabu vyetu vikubwa. Yanga akifungwa amevuruga, Simba akifungwa akitoka drone amevuruga. Sasa hivi ni kutunza nidhamu. Kwa hiyo mimi nawashauri kwa hilo.
Tukiachana hilo MZEE George, tuzungumze hili pia ambalo linasambaa sana mtandaoni la msiba uliotokea ndani ya Young Africans, alikuwa kiongozi wa Young Africans. Sasa baada ya kuonekana viongozi wa kina Engineer Hersi walichokifanya katika huu msiba, wanasema mbona kama wamefanya maajabu sana. Labda kwa kweli unazungumzaje?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Kwanza niseme kitu kimoja, niseme rest in peace Francis Kifukwe. Francis Kifukwe, leo mimi nimevaa shati jeusi ni kukumbuka matendo makuu Francis Kifukwe. Engineer yule alikuwa engineer. Mimi namfahamu, alikuwa rais wa Yanga. Yule jamaa alikuwa msomi mwenye uwezo, alikuwa mtenda kazi kweli kweli. Yule bwana alikuwa anaweza kujinyima kwa ajili ya Yanga na ameisimamia Yanga kwenye weledi mkubwa sana. Ni Yanga tumepata pigo kwa sababu naamini hata viongozi, nimesikia speech ya Engineer Hersi, alikuwa anaenda kuchota busara ndani ya uongozi wake, engineer mwenzie. Kwa hiyo Yanga walikuwa na kila sababu ya kumfanyia kumwaga kwa staili ile. Na nafikiri Yanga ni klabu ambayo inafanya vitu vya matukio ya ajabu kama hayo. Kwanza nimpongeze Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji kwa kutuwakilisha sisi wanachama kwenye tukio kama lile. Msiba waliubeba wakishirikiana na familia kupeleka pale Diamond Jubilee, na yule bwana ameaga kwa heshima zote. Na nishukuru viongozi hata baadhi ya Simba, nimemwona Mangungu alikuwepo, alishiriki kabisa kwa dhati. Ule ndio utani wa jadi na ule ndio faida. Lakini nimpongeze Rais Engineer Hersi pamoja na familia kwa kushirikiana.
Kwa kweli ameheshimisha familia mzee Kifukwe. Wale watu wamefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mimi naipongeza Yanga. Najua Yanga imetumia uwezo mkubwa kufanikisha ule msiba. Ndio unatakiwa. Hata kwenye msiba wa Manji uliona Yanga walivyo participate, msiba wa Kifukwe umeona, na Kifukwe alishirikiana na Manji kuna wakati fulani kuijenga Yanga. Ile Yanga ilikuwa ya bakuli, Yanga ya kuhangaika. Mzee Kifukwe alikuwa anaweza kutoa pesa zake, anaweza katoa nini, anaweza akawanyima hata familia kwa ajili ya Yanga. Na yule mzee alikuwa mtu wa watu. Sisi ambao watu wa mjini hapa tuko tunapita pita kwenye kunywa kunywa, unakuta ule mzee ilikuwa akikaa watu wanamzunguka wengi, si Simba, si Yanga, si nini. Alikuwa anaweza akaisaidia hata klabu nyingine ilikuwa sio Yanga wanapokwama. Kwa hiyo yule alikuwa mwana sports wa dhati. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumwenzi Francis Kifukwe. Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Amina. Na ni sahihi kwa upande wa mashabiki wa Simba kuweza kuleta utani katika upande wa msiba, kama unasema inakuwaje Mangungu anapostiwa kwenye page ya Young Africans? Wamejaji sana kuhusiana.
Unajua watu hawajui. Simba na Yanga ni familia. Simba na Yanga ni familia. Historia inaambia Simba ilitokana na Yanga. Yaani Simba ilizaliwa kutoka kwenye Yanga. Wakajitenga wakaanzisha klabu. Ndio ile ilikuwa Queen, sijui baadaye ikaja ikaitwa Sunderland, mpaka ikaja Simba, mpaka Mzee Karume akanani. Yaani ni vitu kama hivyo. Sasa unajua Yanga na Simba ni watani wa jadi. Mangungu akipostiwa kwenye nani sio mbaya, japokuwa wanamzushia Mangungu Yanga na Yanga fulani ni na nini, ni basi tu. Lakini Mangungu sisi wazaliwa mjini hapa, Mangungu wamezaliwa kule kule soko la Kisutu kule. Kule ndo kuna nyumba zao zile wazazi wake, magorofa, familia yao huko. Ni watu wa nani. Kwa hiyo Mangungu yule ni Simba. Kuna ndugu yake mmoja kagombea Yanga, yule ni Yanga ndugu yake, lakini Mangungu ni Simba. Kwa hiyo mimi sioni ubaya Mangungu kupostiwa kwenye nani za Yanga. Ni vitu vya kawaida sana. Ule ni utani wa jadi. Huo ni Mangungu jana pale kwenye speech yake anawatania Yanga kwamba Yanga ndio timu ilikuwa na swaumu kali kwa miaka mingi. Ule ndio utani wa jadi na ushirikiano. Na tumemwona Mangungu na Simba wengine hawakuonekana, lakini walikuwepo. Wachezaji wa zamani wa Simba nini. Huu ndio utani wetu wa jadi. Sema vijana waliozaliwa hapa katikati miaka 89, 90 mpaka kuja 2000 ndio wameleta Simba na Yanga kama uadui. Ndio unakuta watu sasa hivi wanapigana, watu wanataka kuuana nao vijana, lakini wazee kama wale utani unatoka wapi? Haupo kabisa. Kwa hiyo mimi niseme Mangungu ni mwenzetu, mwana sports mwenzetu.
Kesho kuna mechi ambapo ni Simba dhidi ya Singida Black Stars. Singida Black Stars tayari wana mchezaji ambaye anaitwa Soa, na Soa kila mechi anafunga goli moja. Pengine unaona itakuwa ni mechi aina gani? Labda kutakuwa kuna mechi ya kisasi katika baina ya Simba na Singida Black Stars.
Hiyo mechi itakuwa nzuri. Alafu mechi itakuwa, mimi niseme ukweli, hii mechi ya Simba na Singida Big Stars, mimi niwaambie tu Simba wasichukulie mechi rahisi. Ni mechi ngumu sana. Manake Soa kama atapangwa anataka awaonyeshe kwa nini mliniacha, kwa nini mlinipa adhabu fulani fulani. Kwa hiyo ni mechi moja itakuwa tamu sana. Lakini mi kwa kifupi nawapa nafasi Simba, sikatai, nawapa nafasi Simba. Lakini wakifanya masiara, mimi nilisema hii mechi ukitoa droni sio nzuri. Yanga akitoa droni au Simba akitoa droni kwenye hizi mbio, unaambiwa Yanga sasa hivi ana pointi 6 na magoli 7. Ndio mwendo umeanza. Maana Simba atacheza kesho na Big Stars, Yanga atacheza na JKT. Watu wanatizama nani anaanza, anamtizama mwenzie. Na mwenzio akishakuacha pointi 3 ndio yale yale. Mwakani tena. Mwakani tena. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu na itakuwa mechi nzuri. Ngumu lakini itakuwa mechi nzuri. Mimi naamini wana Yanga na wana Simba hii mechi kesho wataitazama kwa jicho la tofauti sana sana sana. Kwa hiyo mechi itakuwa yenye mvuto. Na sisi wengine tutaiwahi tukaione hiyo mechi.
Kuzungumza na mshabiki katiba ya Simba. Okay, sawa. Kuhusiana na katiba ya Simba mpaka sasa hivi tunaona mgogoro bado unaendelea kwamba kwa nini katiba mpya haitumiki. Labda kwa kweli unazungumzaje?
Unajua, mara ya mwisho nilizungumzia kwamba Simba inakwama kwa sababu ya bodi. Kwa sababu ya bodi. Mara ya mwisho ulivyonioji, nilisema Simba inakwama kuenda kwenye mfumo wa mabadiliko kwa sababu bodi ilikaa kimkakati. Baada ya wiki wana Simba kusema wanaandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa, sijui wanataka wasikilizwe nini na nini. Nafikiri ujumbe umefika serikalini. Juzi tumeona wizara BMT sijui wizara imetoa maelekezo. Yale maelekezo yaliyotolewa na wizara yamepelekwa sio kwenye bodi. Yale maelekezo yaliyotoa wizara hayajapelekwa kwenye bodi. Yale maelekezo yamepelekwa kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba mwenye asilimia 51.